Msikie majina yako, lakini pia umekuja kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Neema Emmanuel Kiusa, ni mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam.
Tunaomba kwanza tunatamani tupate uzoefu wako mkutano huu na mikutano mingine kama hii uliyowahi kuhudhuria ya Chama cha Mapinduzi. Nini hasa unaona ni cha tofauti?
Kutokana na uzoefu wangu wa mikutano mikuu ya Chama cha Mapinduzi, mkutano huu umekuwa kidogo ni wa tofauti tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu hata ukiangalia maandalizi yake yamekuwa ni ya tofauti sana na mwitikio wake umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba kile kinachoendelea ndani ya eneo hili la mkutano mkuu Tanzania nzima wanaona. Tofauti na zamani watu walizoea kuona tu kwenye vyombo vya habari, lakini sasa hivi watu wanaona mubashara kabisa wakiwa kwenye viwanja maalum vilivyotengwa. Watu wameweza kumsalimia Mheshimiwa Rais wakiwa kule kule kwenye mikoa yao, ambapo kipindi cha nyuma sina kumbukumbu hizo kama jambo hili liliwahi kufanyika.
Kumekuwa kuna mvuto usio wa kawaida kwa vijana kuhudhuria kwenye mkutano huu. Makundi mbalimbali, vijana wa makundi mbalimbali wameonekana kuvutiwa na mahudhurio ya mkutano huu wa kisiasa. Zamani hali halisi ya namna hii kwenye masuala ya kisiasa vijana wengi walikuwa nyuma. Pengine kuna kipi hasa ambacho unaona Chama cha Mapinduzi kimechangia?
Mimi ninachoweza kusema vijana wengi kwanza wanavutiwa na maendeleo yanayofanyika katika nchi yao. Sasa wanapata shauku kubwa ya kuja kusogea huku, wengine wanakuja kushuhudia maendeleo ya nchi yao, wengine wanakuja kujifunza siasa. Yaani mambo ni mengi kwa kweli huwezi kuyachambua, lakini kubwa kuliko yote ni kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni kivutio kwa watu wa rika zote.
Nyinyi vijana mnamtizamaje makamu mwenyekiti ambaye ameteuliwa kwa mara ya kwanza? Tumemsikia akitajwa hapa na mheshimiwa mwenyekiti wa chama Stephen Wasira. Unadhani wewe kama kijana unamtizama kwa jicho gani?
Mimi kama kijana kwanza nipongeze kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kuwa na mapendekezo ya kumpendekeza mzee Stephen Wasira. Kwanza mzee ni mbobezi, na kwenye nafasi kama hii kwa kweli inahitajika mtu mwenye hekima na busara na mwenye kukijua Chama cha Mapinduzi vizuri. Kwa hiyo niipongeze sana kamati kuu inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wajumbe wote kwa kumpendekeza mzee Wasira. Kwanza tuna mengi ya kujifunza sisi kama vijana kutoka kwa mzee Wasira. Kama tunavyojuaga siasa zina mambo mengi, zina vurugu mechi nyingi, lakini mzee Wasira ameendelea kukisimamia Chama cha Mapinduzi, hajawahi kuyumba, hajawahi kutetereka, na sisi kama vijana tuna mengi ya kujifunza kupitia wazee hawa.
Abdurrahman Kinana ni kama sasa tumempa mkono wa kwaheri na tunaheshimu kazi yake aliyoifanya. Ukiambiwa useme wallahu kwa dakika moja, kipi ambacho utamkumbuka nacho?
Abdulrahman Kinana, mengi ambayo tutayakumbuka kutoka kwake. Kwanza ukumbuke kwenye nafasi hizi za kitaifa sio mara yake ya kwanza. Alikwisha kuwa katibu mkuu, alishakuwa na nyadhifa mbalimbali huko nyuma, lakini pia hapa katikati amehudumu kama makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Tanzania Bara. Pia na sisi tuna mengi ya kujifunza kwake. Ukianza kuongelea moja baada ya jingine kwa siku ya leo huwezi kuyamaliza, lakini ni kiongozi bora, ni kiongozi mwema, ni kiongozi ambaye amesimamia maadili katika nafasi yake ya uongozi, na sisi kama vijana bado tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wazee wetu hawa.
Nikushukuru sana.
Asante.